Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena mkutano wa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Balevo Bafu ni majumba Baba Levo. Baba Levo bana, Baba Levo naye pia alikuwa ni miongoni watu ambao siku ya jana waliweza kumchamba Mange Kimambi akimwambia kwamba hana lolote, lakini pia akimchamba Gigy Money akimwambia kwamba Gigi mnuka mdomo hawezi kutoka na damu pata mzi, maana hana lolote. Alafu pia akamwambia kwamba Gigi, wewe Mange Kimambi wewe huna chochote, na akamwambia Zuchu tulia kabisa, niachie mimi ndo roho saba, ni dili nao, ni dili naye huyu Mange Kimambi, wewe ni shemeji yangu. Zuchu anamwambia kwamba wewe, anaambiwa Zuchu kwamba wewe ni shemeji yangu, haina haja kuteseke uwe na msongo wa mawazo wakati mimi nipo. Mimi nitadili na kina Gigy Money, lakini pia nitadili na huyu dada wa taifa Mange Kimambi wa Marekani. Baba Levo akiwa zake kule Zanzibar. Sasa Mange Kimambi kwa sababu wameamua kudili na wale watu wote ambao walikuwa wanamsema kipindi yeye alikuwa amelala, basi amebidi arudi tena kwa Baba Levo. Lakini sasa kwa Baba Levo huyu dada hana mafaili yake, amechanganyikiwa kabisa. Yani hana mafaili ya Baba Levo, ndo uzuri. Yani wanasema kwamba Mange Kimambi ili aweze kukuchamba lazima awe na taarifa zako za kutosha, lakini kukuchamba tu kwa kutania, si kwa kukutukana, huwa hawezi, kwa sababu anachokitaka yeye ni kukudhalilisha ili siku zote wewe akili yako ikukae sawa. Lakini kama ni matusi tu kutukana mara mpumbavu na akili, huwa hawezi, anachotaka ni kukudhalilisha. Sasa amekuja kumposti Baba Levo na kusema kwamba hili fala sina faili lake, hili fala sina faili lake bado, so kulichamba for now ni kupoteza time tu, maana mimi huwa nataka nikichamba mtu atake anywe Panado alale. Huyu tumsave for a later date. Mtu mwenyewe mume bwege zaidi ya Bushoke, mke kaenda kutumika kule, kaenda kuzagamliwa na wajanja huko nje na bado likampokea, halafu eti anamsema likadomomo. Akacheka Mange Kimambi. Huyu mpaka tupate mafaili yake yanayoeleweka, for now tumweke pending kwanza. Wasi kwamba huyo ni Balevo Bafu ni majumba humuwezi. Huyu ndo kichwa cha Tanzania, hanaga mafaili yanayoeleweka, na akitaka kuongea wewe atakuongea mpaka utakoma. Sisi tunakusikiliza tu wewe dada, ukisema tukeshe naye tunakesha naye. Tukisema tumweka pending tunamweka pia, tunasubiri next time tuje tumwamshie na yeye radi. Wasikama huyu hata ukimsema hajuagi kuumia, ana roho ya chuma, kwa hiyo mpotezee tu. Unaweza kumsema halafu akaja akakusupport na akakupa details zingine za kitu ambacho mkisema. Nasikia mkewe alikuwa hawa wanaotembea barabarani usiku wa manane na vidole juu wakitafuta wanaume. Wasema kama unatamani Baba Levo achambwe Insta na sio kwenye app, nombeni ugonge like hapa twende pamoja. Wasema achana naye, achana naye bana, mahi tupostie mawigi yako. Okay, wasema fundi wa jumba humwezi wewe. Huyu ni chumba chingine. Yani huyu utasubiri sana kumuwin, maana hata ukimtukana yeye anachukulia tu ni poa, anacheka na maisha yanaendelea kama kawaida. Wasema kwamba yani wanasema wanawake vibaya, ila mke wake kajiuza we South Africa kachoka kamrudia. Wasema silali silali wala nini, mimi niko mzima, niko fulu ngwamba, nasubiri tu vita iendelee ya maneno na vita haitaki kuisha. Huyu mpotezee tu, maana ajuagi kitu kukasirika wala nini, ukimwongea yeye anakuja kucheka, kwa hiyo utakuwa unajiumiza tu mwenyewe. Leo tutakesha kama jana tumwekee siti ya nyuma, ipo siku tutadili naye tu. Wasema faili huna au umemchamba ukapata faili si sasa kwamba jamani Baba Levo humwezi. Kwanza li mtu lenyewe ukilitukana linabaki tu kucheka. Sasa huyo ni mtu kweli? Sisi hatumtaki huyu, maana hachambiki, yani linachekacheka tu kama demu. Kwanza maisha yake yenyewe tu ni faili tosha, so huduma ya Baba Levo hatuitaki. Wasema kwamba jamani, nasemaje, Baba Levo huyu humwezi, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana hata ajali, ukimtukana usimtukane kwake yeye ni fresh tu. Mange sijapenda bana, caption fupi sana, naomba uandike caption ndefu. Jamani nataka uongeze maneno kwa huyu mwanaume. Sasa kwamba jamani, dada msamee huyu jamaa, maana naona utamuonea tu bure. Sasa kwamba da bado kuposti tu kitu kimoja Ndo utaamini kweli wewe ni dada wa taifa, ila sikutajii maana utaanza kukitafuta. E Mungu mbariki Mange wetu. Naona sasa ni wakati wake wa kuendelea kutupa umbea. Asante sana dada Oya, asiguse komenti yangu mtu yeyote hapa. Mimi nasemaje, Birvobai humwezi kwa sababu ni mtu ambaye hajui kumind wala kuchukia, utajiumiza mwenyewe bure. Usikwamba eti anasema ana roho saba means hafi haraka, hakujui wewe ndo panga la taifa. Ua kabisa hichi kiumbe, piga nyundo, angamiza. Wasema hujui ni chakula gani kinafaa kwa lishe bora. Okay, matangazo ya biashara haya. Baba Levo mwezi, maana ni mtu ambaye wala hajisikiagi uchungu ukimtukana, yeye anacheka tu, na tena kama unataka na ushahidi anakupatia yeye mwenyewe. Sasa huyu ni mtu kweli wa kumchambana naye. Dada wa taifa, achana na huyu, dili na watu ambao wana kihelehele. Wasema kumbe fundi ni mjanje, kachoma mafaili yake hajulikani kwa Mange Kimambi. Huyu ndo mwanaume sasa. Sasa jamaa anasemaje? Ngoja nikusaidie kumtag Baba Levo ili aje naye pia akuzagamue. Wasema Damange, naomba niwe mdogo wako, alafu nipo serious jamani. Kwa haya maisha ambayo unawapeleka watu, nasema hivi lazima wataomba po wa Tanzania. Anaitwa Chawa aka Baba Levo, Baba Ruby, Baba Mapua au Sanitizer. Yani huyu ni fundi majumba kwelikweli. Wanasema kwamba kwani huko Marekani hawajui watu huwa unawachamba Watanzania wenzako au hawajui chochote? Kwani wewe hauna mzungu yoyote ambaye amekufollow kwenye page yako ya Instagram? Wanasema alitoa ushauri kwa wenzake namna kujiandaa kiakili na hisi hutomfanya anywe Panado. Wanasema kwamba jamani, Mange Kimambi, ninachokipenda kwako kwa sasa tunakupa kichwa, ila siku ya kikukuta tunakuacha unapambana hali yako, unapambana wewe kama wewe, sisi tunajiweka pembeni kabisa. Kipindi hicho tutakuwa hatuna time na wewe tena, na huo ndo ukweli ambao sisi tunakwambia, wewe wa kujiita dada wa taifa, utulie kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Wewe comment yako hapo chini bwana, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya 2gether Online, basi bila kusahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele ugusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you wasosimi daily. Ciao.